Baada ya OCS wa kituo cha polisi cha Juja John Misoi kujeruhiwa kwa kudungwa mshale katika msako wa pombe haramu eneo la Gachororo mjini Juja, kaunti ya Kiambu, baadhi ya viongozi ikiwemo naibu wa rais Rigathi Gachagua wamekemea kisa hicho. Akizungumza alipotembelea kituo cha polisi cha Juja, naibu rais Rigathi Gachagua amesema waliomshambulia afisa wa polisi huyo wamekamatwa na watafikishwa mahakamani. Naibu rais akisema serikali itaweka bima kushughulikia kila afisa wa polisi atakayejeruhiwa akiwa kazini.
We are looking at insurance for our police officers who get injured in the line of duty. Again, those who lose their lives in the course of duty, we are having a package that will take care of their families so that they don't suffer. So let me assure our police officers and administration officers across the country that the government will take care of them. These criminals can run, but they will not hide. Two suspects have already been arrested and they have been arraigned in court. And the prosecutors have successfully been allowed to detain them for further investigations, and they will be charged with appropriate offenses, including attempted murder.
Gachagua akisema visa vya maafisa usalama kuvamiwa vimeongezeka maradufu baada ya vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya kuanzishwa na Wizara ya Usalama wa Ndani.
Since this was started, we have seen a tendency of people, criminals, attacking our officers. On 13th March 2024, Inspector Simon Mwangi Kariuki of Dori Police Station in Rarieda Siaya was attacked and firearms stolen. In March 2024, two chiefs were assaulted at Kameli and Chepsire locations by goons during a crackdown. Again, last year in September, four police officers were injured at an illicit liquor den in Eldoret, Uasin Gishu. This is a continuous fight, and until we eradicate drugs from the midst of our children, until we eradicate illicit brew from the midst of the population, this war will be pursued relentlessly, and there is no giving up.
Gachagua akisema vita hivi havitasitishwa hadi pale pombe haramu na dawa za kulevya zitakapoisha, akionya wanaovamia maafisa hao wa usalama kuwa chuma chao kimotoni. Isaac Musyoka, Undugu TV.